Watu wenye ulemavu zaidi ya 4,000 walihudhuria hafla ya chakula cha mchana iliyoandaliwa na mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi. Mbali na mlo na vinywaji, pia walipata burudani nzuri kutoka kwa wasanii nyota wa muziki wa kizazi kipya hapa Tanzania. Miongoni mwa wasanii hao ni Lady Jaydee, Linex, Tundaman pamoja na Shilole ambao walijumuika pamoja na walemavu katika hafla hii ya 20 na pia kupanda jukwaani kutumbuiza na kufanya siku hii kuwa ya kumbukumbu ya aina yake kwa kundi hili muhimu katika jamii. Kwa niaba ya wasanii wengine, Lady Jaydee alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na tukio hili.
Nafurahi na nashukuru kwa kushirikishwa tena mwaka huu kula chakula cha pamoja na kuwaburudisha wenzetu ambao wana ulemavu wa aina tofauti tofauti. Ni jambo la faraja sana ukiona kuwa nao wanaweza kufurahi kama sisi, kwa sababu ni haki yao na wanastahili kuwa kama binadamu wengine yote yule.
Ningependa nikuone, nikupe vyote vyangu, nikupe chochote.
Kesi iliyokuwa ikimkabili mwanamuziki Jose Chameleone kufuatia kifo cha kijana aliyefahamika kwa jina la Robert Karamagi aliyedaiwa kuvamia nyumbani kwa msanii huyu mwaka juzi na kujiunguza kwa moto wakati akijaribu kumdhuru mke wa Chameleone, hatimaye imefutwa kwa mujibu wa msemaji wa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali nchini Uganda. Sababu za kufutwa kwa kesi hii iliyokuwa ikimwandama ni kuwepo kwa mkanganyiko mkubwa na kasoro nyingi sana katika ushahidi ambao ulikusanywa ili kuthibitisha uhusika wa Chameleone pamoja na kundi lake katika kifo cha marehemu Karamagi. Taarifa hii inakuja kama dalili ya mwanzo mwema wa mwaka 2014 kwa upande wa Chameleone ambaye amekuwa akiandamwa na kesi hii kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa.
Nikiwa na yeye siogopi vya devil. Adema.
Dennis Rodman, star aliyejijengea jina kubwa kutoka katika mchezo wa mpira wa kikapu pamoja na filamu katika kipindi cha nyuma, hatimaye ameamua kutafuta msaada wa kitaalamu ili kutibu tatizo lake la kupenda pombe kupitiliza. Rodman mwenye umri wa miaka 52 sasa ameripoti katika kituo cha kusaidia watu wenye tatizo la pombe huko New Jersey, Marekani, ambapo atakuwa chini ya matibabu na uangalizi wa karibu kwa muda wa siku 30 mfululizo. Star huyu amesema kuwa amechukua maamuzi haya baada ya kuona kuwa pombe inaanza kumponza na mara nyingi amejikuta anafanya vitu ambavyo vipo nje ya mipangilio yake.
Kuagana kunaumiza mama. Yeah, this is G Command. You're watching E-Newz, EastAfricaTV. Keep it tight.
Katika Hala 5 leo wajanja wetu hawa hapa, anasema it's me the boy Suma Mgala, habari Dar es Salaam, nawatakia siku njema. Mwingine anasema what's up East Africa, it's your boy Rogers Misabo and my brother Nibrezi, together tunawakilisha. Mwingine anasema I'm Nasser from Loliondo, nawapa hai wote kwa wanaonifahamu wakiwemo wazazi wangu pamoja na maclassmates wangu tuliomaliza wote Loliondo Secondary School. Hala 5. Mwingine anaitwa Sebastian anasema Hala 5, 2 plus 3 equals to 5. East Africa TV tisha mbaya. Mwingine anasema hi, it's me Dede Maria Simia from Sumbawanga. Hi to my mom and dad. I love them so much. EATV Baba Lao. Hello. Endelea kufurahia mwanzo wa wiki yako na pia usisahau kuendelea kutuma picha nzuri za Hala 5, video fupi za tukio lolote la burudani, pia kwa anwani ile ile enewz@eatv.tv. Tazama East Africa TV kila wakati. Tunamalizia video safi kabisa ya Hala 5 kwa leo, all the way from Mozambique. Enjoy. Mimi ni Prudence Gerald. Keep Hala 5ing.
É um.
É 2, é 3, é 4, EATV. Eu amo esse canal, eu adoro esse canal, eu louvo Five Channel. É muito bom pra mim, bom pra ti. Eu, bro, eu tô aqui na ilha de Moçambique, pá, mas eu consumo EATV. Eu adoro esse canal. It's for me, it's for you. É cool pra todo gajo, man. Aqui a malta consome, adoramos, consumimos. Cool, continue mais. EATV. I love to you.
E-Newz.